Waliombai Mtume chini ya mti, wale wote sahaba wale wamebashiriwa pepo, na wewe wa peponi vile vile, usiwe na wasiwasi bwana. Iti Saina Omar asema hapana, natamani nisingefanya nini, natamani nisingeumbwa, natamani siku ile ambayo baba yangu amekutana na mama yangu ikawa sababu ya kupatikana mimi, basi isingepatikana, na kama imeingia basi bora ingeharibika, lakini hivi ndio ninavyotamani mimi. Lakini mwisho Saina Abbas akamwambia, sikiliza bwana, sikiliza wewe ndugu yangu, katika watu 10 ambao waliobashiriwa pepo, watu 10 waliobashiriwa pepo, na wewe umo, wewe umebashiriwa pepo eti katika watu 10. Sasa vipi leo ueleze maneno ya namna hii, na Mtume kakubashiria pepo? Na tulisema mwanzo, haya mambo hatuyazungumzi kiushabiki, hapana. Haya mambo tunayozungumza la ibratan liulil albabi, iwe mazingatio kwa wenye akili.